Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, habari na karibu sana mtazamaji wa PONCIAN TV. Jina langu naitwa Maria Alphonse, ninakuletea habari mbalimbali na sasa twende sambamba. Wakati sakata la katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ally na kada wa chama hicho Bernard Membe likiendelea kuchukua nafasi kubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mbunge wa Mtama Nape Nnauye ameibuka na kusema CCM imevamiwa na wasakatonge wenye maslahi na matumbo yao kuliko ya chama. Nape Nnauye ambaye ni mbunge wa Mtama ametoa kauli hiyo baada ya kuenea kwa taarifa kuhusu madai ya kuanzishwa kwa chama kipya kitakachoitwa Usawa, ambapo Bernard Membe na Nape Nnauye wametajwa kuwa miongoni watakaotimkia kwenye chama hicho kipya. Taarifa iliyoandikwa kwenye ukurasa wa Facebook unaofahamika kwa jina la Sauti ya Kisonge na kuenezwa kwenye mitandao leo hii inadai chama hicho kinatarajiwa kusajiliwa hivi karibuni. Kinawahusisha pia mawaziri kadhaa wa utawala uliopita, mawaziri wanne kutoka Zanzibar na mabalozi kadhaa wastaafu na waliopo nje. Chama kipya kinachotarajiwa kusajiliwa hivi karibuni kwa jina la Usawa ndo kilichomhusisha Membe na Nape Nnauye na mawaziri kadhaa wa utawala uliopita na mawaziri wanne wa kutoka visiwani Zanzibar, mabalozi mbalimbali waliopo nje na mabalozi wastaafu, wanajeshi wastaafu na makamanda wa jeshi la polisi. Inasemekana wamebariki chama kipya cha Usawa. Kauli za katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru na mpiga debe wa CCM Musiba walianza kupiga kelele baada ya taarifa ya ujio wa chama hichi kipya kilichovutia wanaharakati wengi wa CCM wasioridhishwa nchi inavyoendeshwa. Imesomeka taarifa hiyo. Sasa baada ya kuenea kwa taarifa hizo, mbunge wa Mtama Nape Nnauye ameibuka na kujibu tuhuma hizo kuwa yeye bado yupo sana CCM na kwamba wanaosambaza taarifa za uongo ndio ambao wataondoka na kumwacha yeye ndani ya chama. Kauli hiyo ya Nape ameitoa kupitia akaunti yake ya Twitter ambapo ameita taarifa hiyo kuwa ni ya kipuuzi na iliyojaa uongo. Niliposoma upuuzi huu, sasa ninaamini CCM imevamiwa na wasakatonge wasiojua imani wala itikadi ya chama. Hawana wanachokiamini isipokuwa matumbo yao. Uongo huu ni kwa faida ya nani? Watatoka wao, wenye chama tupo sana. Uliweza kusomeka ujumbe huo. Huu utakuwa ujumbe wa tatu kutoka kwa Nape Nnauye tangu kuanza kwa mjadala wa Membe, ambapo juzi aliweka picha ya pundamilia akinywa maji na kuandika maneno yanayoashiria kutounga mkono kwake kwa kinachoendelea ndani ya chama. Mkinywa maji ya mto mmoja si busara kuyatibua maji kwa miguu, kwani wote mtakunywa maji machafu. Ya nini kutibua maji bila sababu? Maneno hayo aliweza kuandika Nape Nnauye kwenye ukurasa wake wa Twitter. Lakini pia Nape hakuishia hapo. Jana pia kupitia ukurasa wake wa Twitter akaweka picha ya Mzee Kinana. Hapa namzungumzia katibu mkuu aliyepita wa CCM akiwa amebeba jembe begani na akaandika shambani tu. Hii si mara ya kwanza kwa Nape Nnauye kuhusishwa na kuasisi vyama vyenye mrengo huo. Ikumbukwe kwamba mwaka 2010 kiliibuka chama kilichoitwa Chama cha Jamii CCJ, ambapo Nape Mwakyembe na marehemu Samuel Sitta walitajwa kukiasisi ingawa wenyewe walikanusha. Mara kadhaa Nape amekuwa akikosoa wahamiaji wa vyama wanaohama vyama vyao kwenda CCM, akisema hawana itikadi ya chama hicho bali huwa wanahama kufuata maslahi na vyeo. Kauli ya Nape imekuja sambamba na ile ya katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally ambaye naye amelikana andiko linalosambaa mitandaoni likionyesha kuwa ameendeleza mjadala unaomhusu aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe. Dr. Bashiru amesema andiko hilo si lake na hayupo katika mfumo wowote unaomwezesha kuwasiliana kwenye mitandao ya kijamii zaidi ya kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi wa maneno. Sehemu ya andiko linalosambaa kwenye mitandao ya kijamii linasema hivi: Zipo taarifa kwamba yupo kiongozi mmoja aliyewahi kuwa mwandamizi wa taifa hili eti kanikosoa kuhusu taratibu niliyotumia kumwita Membe. Mimi niombe hawa wastaafu watulie ili tukiweke chama sawa. Na nirudie tu kusema ndugu Membe kama atakuwa hajafika ofisini kabla ya tarehe 17 na 18 mwaka 2018, nitakiomba kikao cha kamati kuu ya NEC kikwazimie. Dr. Bashiru amesema waliofanya hivyo ni wale waliozoea kuendesha nchi kiholela na bado watazuia mengi. Aliweza kusema maneno yafuatayo: watu wanaonijua wananifahamu jinsi ninavyotumia simu. Sipo huko na sina Instagram, Twitter, WhatsApp na Facebook wala mfumo wa barua pepe kwenye simu yangu. Ni wazushi hao, puuzeni hizo habari. Maneno hayo aliweza kusisitiza. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli imetoa kipaumbele kwenye matumizi ya TEHAMA ili kuongeza uwazi, uwajibikaji na ufanisi katika utendaji kazi wa shughuli za serikali za kila siku. Hivyo amewataka wananchi kutumia vizuri teknolojia hiyo ya habari na mawasiliano katika shughuli za uzalishaji mali na utoaji huduma katika sekta mbalimbali kwa lengo la kukuza uchumi na kuwapunguzia wananchi umaskini pamoja na kuongeza ajira. Waziri Mkuu ameyasema hayo leo Jumatano Disemba 5, 2018 katika sherehe za utoaji tuzo za mashindano ya TEHAMA ya Huawei yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo ametumia fursa hiyo kuwaonya watu wote wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii nchini. Aliweza kusema maneno yafuatayo: na waonya watu wote wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii waache. Ni vyema wakatumia mitandao hiyo kwa kuhamasisha mambo mengi zikiwemo shughuli mbalimbali za kimaendeleo, na kwa watakao kiuka sheria ipo na inaendelea kufanya kazi. Amesema serikali inaamini kuwa matumizi ya TEHAMA yataongeza ufanisi katika kuwahudumia ipasavyo wananchi. Mfano sekta ya elimu, mwalimu mmoja anaweza kufundisha wanafunzi wengi kutoka katika shule tofauti kwa wakati mmoja. Waziri Mkuu ameongeza kuwa, hapa na mnukuu, matumizi ya TEHAMA kwa kiasi kikubwa yatapunguza gharama za uendeshaji, kwani yanaweza kufanikisha mawasiliano binafsi, warsha na maelekezo mbalimbali kuwafikia walengwa bila ya kusafiri nje ya vituo vyao vya kazi. Ametoa mfano Juni 2017 Rais Dr. John Pombe Magufuli alizindua mfumo wa ukusanyaji mapato ya kodi ya ongezeko la thamani VAT na ushuru wa bidhaa excise duty kwa njia ya kielektronic na kudhihirisha kuwa sekta ya teknolojia ya habari na mawasiliano ni muhimili muhimu wa maendeleo kwenye sekta zote ikiwemo viwanda, utalii, ujenzi, elimu, afya, kilimo, uvuvi na ufugaji. Kwa kuzingatia hayo, mwezi Juni 2018 wakati wa maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma, serikali ilizindua mifumo 9 ya TEHAMA ambayo inalenga kuimarisha utendaji wa serikali hususan katika kuwahudumia wananchi kwenye sekta mbalimbali ikiwemo afya, ukusanyaji mapato na utoaji wa taarifa. Kadhalika, waziri mkuu amesema serikali itaendelea kuwekeza kwa kiasi kikubwa katika kutengeneza mifumo ya TEHAMA ili kutekeleza kwa vitendo azma ya kuwapatia wananchi maendeleo hususan waishio maeneo ya vijijini, huduma bora na kwa wakati. Amesema kwa sasa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI wa kuona na kubaini makusanyo yanayoendelea kukusanywa katika halmashauri mbalimbali nchini na kiasi kinachoingizwa benki kwa kupitia TEHAMA. Pia waziri mkuu amesema serikali imeendelea kuunganisha mpango wa taifa wa mawasiliano kwenye taasisi zake ili kufanikisha azma ya kutumia serikali mtandao, zoezi ambalo linakwenda sambamba na kuunganisha baadhi ya shule za msingi, shule za sekondari, ofisi za wakuu wa wilaya, polisi, hospitali za wilaya, vyuo vikuu na vituo vya posta. Wakati huo huo, waziri mkuu ameipongeza kampuni ya Huawei kwa uzinduzi wa programu yao ya Seed of the Future ambayo ina lengo la kuwajengea uwezo wa TEHAMA wanafunzi mbalimbali nchini katika hatua za awali kabisa. Amesema iwapo TEHAMA itatumika vizuri itatoa fursa kwa watu wote kupata elimu, kuleta usawa katika elimu, kujenga mazingira na mbinu bora za ufundishaji na kujifunza, kuongeza uweledi wa walimu, kuimarisha usimamizi wa masuala ya elimu, uongozi, lakini pia na utawala.
Mashindano hayo ya TEHAMA ya Huawei yaliasisiwa mwaka 2015 na baadaye mwaka 2016 yakazinduliwa huko Afrika Kusini, ambapo hadi kufikia mwaka 2017 tayari wanafunzi wapatao 40,000 wameshiriki mashindano hayo. Kwa upande wa Tanzania yamezinduliwa mwaka huu ambapo wanafunzi 500 walishiriki na baadaye kubaki 50, ambapo waliokabidhiwa tuzo ni 7 na watatu kati yao na mkufunzi mmoja wamepata fursa ya kushiriki hatua inayofuata ya mashindano hayo nchini Afrika Kusini. Sherehe hizo zimezinduliwa na balozi wa China nchini Tanzania, Balozi Wang Ke, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Joyce Ndalichako, Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye, Mkurugenzi Mtendaji wa Huawei Tanzania, Frank Zhou, na wawakilishi mbalimbali wa taasisi za Umoja wa Mataifa. Habari hii imetolewa na ofisi ya Waziri Mkuu. Asante sana kwa wewe ambaye umeweza kuwa nami mwanzo mpaka hapa naposema bye bye. Jina langu naitwa Maria Alphonse, lakini nikukumbushe usisahau kulike, kucomment na kushare na watu mbalimbali ili waweze kujua ni vitu gani ambavyo vinatokea hapa hapa PONCIAN TV. Na kingine usisahau kusubscribe. Kumbuka unaposubscribe unaweza kupata zile updates za mambo ambayo tunafanya hapa hapa PONCIAN TV. Asante sana na see you next time. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.